Kuu Mzumbe, shule ya utawala na management ya chuo hicho imeelezwa kama kitovu muhimu katika kukabili changamoto za kiuongozi kuanzia ngazi ya vijiji, halmashauri, taasisi na serikali kuu ili kuchochea ugatuaji wa madaraka na kutoa huduma bora kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Bi Hawa Ghasia amesema hayo mkoani Morogoro wakati wa hafla ya kufunga awamu ya pili ya mradi wa Uholanzi na uwezeshaji elimu ya juu, yaani The Netherlands Initiative for Capacity Development in High Education NICE. Amesema serikali haina budi kuunga mkono skuli hiyo kwa kuiendeleza kwa kuwa ni moja ya kichocheo kikubwa katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii katika taifa, na kwamba uimarishaji wa skuli hiyo kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Groningen cha Uholanzi na vyuo vingine kutasaidia kuimarisha masuala ya kitaaluma na hivyo kusaidia nchi kuimarisha wataalamu wake katika ngazi mbalimbali za kiutawala.
Sababu tunasema swala ya ugatuaji, lakini sasa hivi tumegatua zaidi kutoka taifani kuja wizarani, tuseme kutoka taifani kuja mpaka katika halmashauri. Sasa ukifika kwenye halmashauri, baadhi ya halmashauri bado hawajagatua kufika kule chini. Kwa ni imani yetu kwamba Chuo Kikuu cha Mzumbe kitaisaidia serikali katika utekelezaji wa sera hii ya D by D.
Kaimu makamu mkuu wa chuo cha Mzumbe Profesa Josephat Itika amesema katika kutekeleza mradi huo katika kipindi cha miaka 4 walishirikiana na chuo hicho na vyuo vingine, na sasa skuli imeweza kuwajengea uwezo walimu katika tafiti, kuandaa pamoja na kuandaa mitaala ya kufundishia.
Tuhakikishe kwamba skuli ya masomo ya utawala na management iweze kuwa na walimu walioiva kwenye masuala ya utafiti, masuala ya maendeleo ya kitaasisi, rasilimali watu na huduma kwa jamii.
Utafiti huu umetoa matokeo ambayo yameweza kusababisha tukaweza kutayarisha mafunzo mafupi ambayo watapewa watendaji.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.